Na hatia yoyote ya kosa la jinai au kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa kutozwa faini. Awe na umri wa miaka 25 na kuendelea na asizidi miaka 75. Mgombea pia awe mwanachama hai wa klabu ya Yanga African Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho. 8. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wawe na elimu ya kidato cha 4 na cheti cha elimu ya sekondari, academic certificate. Hiyo ni katiba ya Yanga. Pia kanuni za uchaguzi wanasema pia lazima, ibara ya 9, lazima awe Mtanzania, awe na elimu ya form 4, ana uzoefu usiopungua miaka 5. Hizo zinalingana zote. Zote zinalingana. Zingine zinaenda zinalingana. Kwa hivyo mgombea anavyochukua fomu, anakwenda kujaza, anaporudisha, ana attach kitambulisho chake cha uraia, National ID card, anaweka vyeti vyake vya elimu na anathibitisha uzoefu wake aliokuwa nao kwenye football administration. Kwa hiyo kama anasema yeye amehudumu kwenye klabu fulani au taasisi fulani ya football, basi ni vyema anaporudisha fomu akarudisha na barua inayothibitisha uzoefu huo kutoka kwenye hiyo mamlaka aliyoitumikia. Nadhani nimeliweka sawa. Asanteni sana.
Fomu shilingi ngapi?
Pia nimesahau hapa kidogo, fomu ya rais na makamu wa rais ni shilingi 200,000 na wajumbe wa kamati ya utendaji ni shilingi 100,000. Asanteni.
La kuweka ufafanuzi kidogo kwenye uchaguzi za matawi. Wajumbe wanaochaguliwa ni wajumbe wa 4. Katika hao wanne, wawili specifically wanachaguliwa kama wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo kwenye matawi sasa hivi kuna hiyo sintofahamu kwamba wajumbe wanaochaguliwa, kuna wale wajumbe tu ambao ni wajumbe wa tawi na kuna wajumbe specifically ambao wataomba kuchaguliwa kwa ajili ya kuliwakilisha tawi kwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo katika wale wanne, wajumbe wawili ni wajumbe wa kawaida wa tawi, na hawa wawili pamoja na kuwa wajumbe wa tawi, lakini watakuwa na jukumu la kuwakilisha tawi kwenda kwenye mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hilo nadhani pia wa viongozi wa matawi tulizingatie. Na tumepata nafasi ya kuongezwa muda wa wiki 2 kuelekea kwenye kukamilisha chaguzi zetu. Kwa hiyo tunawaomba sana viongozi wa matawi, yale ambayo bado hayajafanya uchaguzi tuharakishe ili tuweze kumiti muda huu ambao umewekwa. Na kwa mara ya kwanza tunakwenda kuchagua rais wa klabu ya Yanga. Kwa hili ni jambo muhimu na jambo kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Tunakwenda kutekeleza matakwa ya katiba ambayo tuliipitisha tukiwa na hamu kubwa ya kwenda kwenye mabadiliko. Kwa hiyo niwaambie kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yetu ya Yanga tunakwenda kutimiza hayo majukumu ya kikatiba ya kupata rais na makamu wa rais wa klabu yetu. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo la kujipanga. Sisi kwenye matawi tuhakikishe kwamba tunachagua wajumbe ambao watakuja kutuwakilisha vizuri na kura zitakwenda kupigwa, tutapata viongozi ambao wataisogeza mbele klabu yetu kwa mujibu wa yale ambayo tunayatamani. Nikushukuru sana mwenyekiti, nikushukuru sana CEO Unless kama kuna maswali basi tupate maswali matatu yanayohusiana na uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga yanayohusiana na haya ambayo tumeyazungumza hapa.